Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Mungu ni mwema kila wakati, anaendelea kutuongoza na kutulinda. Tusichoke kumtumainia Mwenyezi Mungu. Tuzidi kuweka matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu, maana Mungu ndio kimbilio letu, Mungu ndio kila kitu, Mungu ndio anatuongoza. Tunaenda kupata somo siku ya leo kutoka Injili ya Yohane sura ni ya 20, tutasoma mstari wa 11 hadi 18. Maria alikuwa amesimama nje ya kaburi akilia, huku akiwa bado analia, aliinama na kuchungulia kaburini. Akawaona malaika wawili waliovaa mavazi meupe wameketi pale mwili wa Yesu ulipokuwa umelazwa, mmoja kichwani na wa pili miguuni. Hao malaika wakamuuliza, "Mama, kwa nini unalia?" Naye akawaambia, "Wamemwondoa Bwana wangu, na wala sijui walikomweka." Baada ya kusema hayo, aligeuka nyuma akamwona Yesu amesimama hapo, lakini asimtambue ya kuwa ni Yesu. Yesu akamuuliza, "Mama, kwa nini unalia? Unamtafuta nani?" Maria akidhani kwamba huyo ni mtunza bustani akamwambia, "Mheshimiwa, kama ni wewe umemwondoa, niambie ulikomweka, nami nitamchukua." Yesu akamwambia, "Maria." Naye Maria akageuka akamwambia kwa Kiebrania, "Raboni," yaani mwalimu. Yesu akamwambia, "Usinishike, sijakwenda bado juu kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu uwaambie, na kwenda juu kwa Baba yangu na Baba yenu, Mungu wangu na Mungu wenu." Hivyo Maria Magdalene akaenda akawapasha habari wale wanafunzi kuwa amemuona Bwana na kwamba alikuwa amemwambia hivyo. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Mama, kwa nini unalia? Mama, kwa nini unalia? Mama, kwa nini unalia? Mtu huwa alii bure. Tumsifu Yesu Kristo. Mtu huwa alii bure. Kwenye mazishi, natumia mfano kwenye mazishi, kwenye msiba, wale ambao sisemi watu ambao wamekodishwa walie, watu ambao wanalia kutoka kwenye roho. Kwenye msiba watu wengi hulia kwa sababu ya mahusiano yao na yule ambaye amekufa, kwa sababu wanakumbuka mambo mazuri ambaye yule ambaye amekufa aliwatendea, jinsi alivyoguza maisha yao, jinsi alivyobadilisha maisha yao. Unapokumbuka mambo kama hayo, au jinsi huyu mtu alikuwa wa umuhimu kwako, unajipata unalia. Ndio maana kama kuna mtu ambaye hajawahi guza maisha yako kwa vyovyote vile au kwa njia mzuri, hata ukisikia amekufa watu wanalia, unashangaa Mbona mnalia? Au machozi inatoka namna gani ndio mulie? Lakini siku ya leo tunakutana na mama ambaye Yesu aliguza maisha yake kwa njia ya kipekee. Maria Magdalena. Maria Magdalena ambaye Kristo alimtoa mapepo. Jamani, mtu ambaye amekufanyia huduma, mtu ambaye amekutoa nguvu za giza, mtu ambaye aliingiza mwanga ndani yako, hauwezi ukamsahau. Hauwezi ukamsahau mtu ambaye alibadilisha maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Alikulipia karo ya shule, amekufanya umjue Mungu, amekuombea, alikutamkia mema. Hauwezi ukamsahau. Siku ya leo tunakutana na mtu kama huyo, Maria Magdalena. Magdalena. Yeye nimesema Kristo alimfanyia deliverance, alimtoa mapepo. Somo letu la leo ni somo ambalo linakuja baada ya ufufuko wake Yesu. Ujue Yesu alipokuwa ulimwenguni akawa na marafiki, akafanya huduma, akabadilisha maisha ya watu, akaokoa watu, akafanyia watu deliverance, akafukuza mapepo za watu. Kuna vile aliguza maisha ya watu. Na siku ya kipekee aliguza, na siku ya leo aliguza maisha ya Magdalena. Ndio maana Yesu alipoteswa pale msalabani, akafa, akazikwa, wale ambao Kristo alikuwa ameguza maisha yao, hawa mama walikuwa wanaenda kwenye kaburi kupaka mafuta, kutembea, wanaenda kwenye matumaini yao. Tumsifu Yesu Kristo. Wanaenda kuangalia. Pengine wanaenda kuangalia tu kwa sababu huyu mtu aliguza maisha yetu. Lakini wanapata ukweli ni kwamba Kristo amefufuka, hayuko tena. Je, umewahi kuwa umeweka pesa zako mahali, pesa zako mzuri mahali kwa nyumba, unaenda hapo unapata haziko. Kwanza unakaa kwa kitanda unajiuliza, je, unaanza kurusharusha nguo, niliweka hapa, nilifunga kwa hii kanga, nilifunga kwenye hii leso, nilifunga kwenye hii nguo, niliweka kwenye hii gunia. Unaanza kuangalia, unakaa, unashtuka. Huo mshangao ndio Maria Magdalena alijipata ndani yake. Ameenda kaburini, amepata hakuna Yesu. Na kwenye maisha yetu ya kawaida kama wanadamu, kwa sababu hili tukio la ufufuko lilikuwa tukio ambalo kitu ambayo haijaifanyika, hawakuwa wanatarajia hivyo. Maria alikuwa amesimama nje ya kaburi akilia. Yeye analia akijua huyu Yesu yuko hapa ndani, huyu mwenye matumaini yetu, huyu mwenye alinitoa mapepo yuko hapa ndani. Huku akiwa bado analia, aliinama na kuchungulia kaburini. Aliinama na kuchungulia kaburini. Alichukua hatua fulani. Alichukua hatua fulani. Kaburini.
Aliinama akaona malaika wawili waliovaa mavazi meupe wameketi pale mwili wa Yesu ulipokuwa umelazwa, mmoja kichwani na wa pili miguuni. Aliwaona malaika pale ambapo mwili wa Yesu ulikuwa fanya umelazwa, mwili hauko. Sasa wameanza kushtuka, kushangaa, mwili uko wapi na hao ni wakina nani? Hao malaika wakamuuliza, mama, kwa nini unalia? Tumsifu Yesu Kristo. Ameenda kwenye matumaini yake. Matumaini yake ni nani? Ni huyu Kristo. Ameenda wapi? Pale kwenye kaburi, hapa pale kaburini, akifikiria atamuona, hajamuona. Na alipoinama kidogo, aliona malaika ndani wawili, pale ambapo nitakane mwili wa Yesu uwe umelazwa. Na wanamuuliza, mama, kwa nini unalia? Unalia nini? Tumsifu Yesu Kristo. Siku ya leo nakuuliza, tunajiuliza kama wamama wa Padre Pio, je, mama unalia nini? Pengine unalia kwa sababu familia yako haiko vizuri. Pengine unalia kwa sababu kazi yako haiko. Pengine unalia kwa sababu watoto wako hawakusikilizi. Pengine unalia kwa sababu ya magonjwa kwa nyumba. Mama, kwa nini unalia? Kwa nini unalia? Mama, kwa nini unalia? Kwa nini una huzuni? Usiwe na huzuni, usifikirie kwamba hapa kwenye kaburi vile Yesu hayuko mambo yako imeisha. Kuna kitu fulani sasa. Sioni sababu ya wewe kulia. Sioni sababu ya wewe kuumia. Sioni sababu ya wewe kuteseka, kuumia na kuteseka katika moyo. Mbona unalia? Usilie, usilie. Naye sikiza jibu anasema. Naye akawaambia, wamemuondoa Bwana wangu na wala sijui walikomweka. Tumsifu Yesu Kristo. Sikilizeni, Maria Magdalene amesema hivi, wamemuondoa Bwana wangu na wala sijui walikomweka. Hajasema wameondoa maiti ya Yesu na sijui walikoiweka. Yaani tayari hata kwenye kifo anajua huyu ndio Bwana, kwa sababu yeye hajajua Kristo amefufuka. Hajajua Kristo amefufuka. Kuna vile tunalia wakati mwingine kwa sababu kile ambacho ulikuwa unatumainia kimeondolewa. Kile ambacho ulikuwa unatumainia kimefanya nini? Kimeondolewa, hakiko. Matumaini yako hayapo. Ndio kwa sababu unalia. Kwa macho za kibinadamu unafikiria umefika mwisho. Kwa macho za kibinadamu unaona umefika mwisho, lakini hujafika mwisho. Kwa sababu gani? Kristo amefufuka tu. Ni vile utaambiwa baadaye. Unaweza poteza kazi useme ufikirie umefika mwisho, ndio maana nalia.
Unaweza poteza kitu fulani au mtu fulani katika maisha yako. Fikiria nimefika mwisho, ndio maana nalia. Haujafika mwisho. Matumaini yako haijaondolewa. Naweza ondolewa kazi hii, ufikiria sasa kazi imeisha, mimi niko tu sasa nitakuwa nateseka, na kumbe Mungu anakuandalia kitu kingine kizuri. Unaweza ondolewa kwa nafasi fulani, ufikirie umeisha, kumbe Mungu anakuandaa kwa nafasi nyingine kubwa na mzuri zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Kubwa na mzuri zaidi. Najua au unafikiria kabla Maria Magdalena hajaambiwa kwamba Yesu amefufuka, kabla hajakutana na huo ujumbe wa Yesu kufufuka, nadhani alikuwa amehuzunika zaidi kwamba hata kama wamemuua, wangeacha akae hapo, huwe tunakuja kumwangalia tu na turudi nyumbani. Anakosa kukumbuka au amesahau kwamba Kristo angebaki kaburini bila kufufuka, matumaini yetu ingekuwa yameisha. Ilibidi afufuke tushinde mauti, afufuke tushinde dhambi, afufuke. Yaani tuwe tu washindi kwa njia moja nyingine. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbukeni Kristo kama hangefufuka, kama kaburi halingefunguka atoke, hata tungekuwa Wakristo. Watu wangekuwa wanatuchekelea, mtu wenyu mwenye mlikuwa mnafuatia fuatia ameozea kwenye kaburi, kama Kristo angefufuka. Lakini ufufuka wake Kristo unatupa ushindi. Sasa Maria Magdalena analia na ajui kwamba tumepokea ushindi mkubwa. Baadaye kilio kitapotea. Baadaye kilio kitapotea. Kwa hivyo hata mimi na wewe, mama mwana Padre Pio, kuna wakati huwa tunalia, kuna wakati tunakuwa na huzuni mwingi kwa sababu ya jambo fulani katika maisha yetu. Kumbe haujui kwamba Mungu aliruhusu hilo jambo lifanyike ili akuweke kwenye kiwango kizuri, akuweke kwenye kiwango cha juu, akuweke mahali ambapo ni pazuri. Tumsifu Yesu Kristo. Ili akuweke kwenye mahali ambapo ni pazuri, ni pazuri. Kuweke mahali ambapo ni pazuri. Tumsifu Yesu Kristo. Wamemuondoa na sijui wamemweka wapi. Yaani inamaanisha ningejua mahali penye wamemweka, ningefuata huko. Ningejua mahali ambapo wamempeleka, ningeenda huko. Baada ya kusema hayo, aligeuka nyuma akamuona Yesu amesimama hapo, lakini asitambue ya kuwa ni Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi tunapokuwa kwa hali kama hii ya Maria, hata Kristo anasimama pamoja na sisi. Kristo anakuwa kwenye hizo hali zetu za kuchanganyikiwa, za magonjwa, za mashida, lakini hatumtambui. Hatumtambui. Kristo anakuja kwetu kwa njia ya neno, hatumtambui. Tunaendelea kulia, tunaendelea kaa na wasiwasi. Kristo anakuja katika maisha yetu kwa njia ya familia zetu, watoto wetu, mapadri wetu, sakramenti, maisha ya sala. Anakuja katika maisha yetu, lakini hatumtambui. Jamani, tuombe neema ya kumtambua Kristo kila wakati kupitia kwa njia zote zile ambazo anakuja kuonekana kwetu. Tuweze Kumtambua nani? Kristo. Sasa unaona Yesu amesimama nyuma ya Maria lakini hatambui. Sasa sikiza, Yesu akamuuliza, mama, kwa nini unalia? Lile swali ambalo malaika walimuuliza ndio swali ambalo Yesu anamuuliza. Mama, kwa nini unalia? Niko hapa. Hivi ndio anamaanisha. Kwa nini unalia? Unamtafuta nani? Niko hapa. Hivi ndio Yesu anakuambia. Mama, kwa nini unasononeka? Kwa nini unafikiria maisha yamekufikisha mwisho? Kwa nini unaumia katika moyo? Niko hapa. Huu ndio ujumbe, niko hapa. Yesu anauliza, kwa nini unalia? Mwana Padre Pio, kwa nini unalia? Yesu mwenyewe anakuuliza sasa, kwa nini unalia? Niko hapa, niambie shida yako ni nini? Niambie changamoto yako ni nini, tusaidiane. Niambie ni nini inakuumiza katika maisha. Mama, kwa nini unalia? Unamtafuta nani? Yesu amesimama na jibu, kwa sababu Yesu yeye ni Mungu, anajua kwamba Maria alikuwa anamtafuta yeye na hasimtambue. Unamtafuta nani? Hata Maria ajibu asemi ninamtafuta Yesu, amwambie yuko hapa ama ameenda, amechukuliwa, amefanya nini, amefufuka. Maria anasema hivi, Maria akidhani kwamba huyo ni mtumishi bustani, akamwambia, Mheshimiwa, kama ni wewe umemwondoa, niambie ulikomweka nami nitamchukua. Tumsifu Yesu Kristo. Maria alidhani huyu ni mfanyikazi wa hapo bustani. Ndio Yesu anapomwambia mama, kwa nini unalia? Unamtafuta nani? Maria hata hamtambui Yesu. Jamani, ndio maana nimesema kuna fursa nyingi Yesu anakuja katika maisha yetu, lakini hatumtambui. Kuna fursa nyingi, kuna wakati mwingi Yesu anakuja katika maisha yetu, lakini hatumtambui. Mimi na wewe hatumtambui Yesu. Hatumtambui Yesu. Tuko tu tunaangalia tu, hata tunamuuliza Yesu, huyo mtu ako wapi? Tumsifu Yesu Kristo. Siku moja nilikuwa kwa huduma. Baada ya huduma nimetoa hizo nguo zetu za ufadha. Mama mwingine akanipita tu vizuri, baadaye akarudi hivi akaniuliza namtafuta Father Aga. Unamtafuta ni wewe mama? Natafuta Father Aga. Nikamwambia ni mimi. Akasema, ni wewe? Ujue kama mmetoa hizi nguo zenyu hatuwajui vizuri. Nikacheka tu, akanielezea chenye alikuwa anataka kunielezea. Kwa hivyo mara nyingi Yesu anakuja katika maisha yetu lakini hatumtambui. Alafu kuna kitu nimependa kwa Maria Magdalena. Amesema hivi, kama ni wewe umemuondoa, niambie ili niende nikamchukue. Huu ni ujasiri mkubwa wa kumtafuta Kristo. Huu ni ujasiri mkubwa wa kumfuata Kristo mahali popote yuko. Je, uko na ujasiri kama huo? Uko na ujasiri kama huo? Kama unaona Kristo hajaeko hapa, yuko mahali fulani, niambie niende nimfuate. Wamemtoa hapa, wamempeleka mahali fulani, niambie niende nimfuate. Ndio maana tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana ujasiri kama huu unaweza pata. Tuseme kwa mfano, Sisemi mtu amemficha Yesu, lakini kwa mfano tuseme parokia zetu tofauti, tuseme hawana adoration, hawana chapo ya adoration, hawana mahali pa watu kuabudu Ekaristi, au wanaweka vikwazo vingi. Unaweza pata watu wengine wametembea, wameenda kumtafuta Yesu katika parokia zingine, wamefuata huko neno la Mungu, wamefuata huko mafundisho, wamefuata huko huduma, wameenda kwenye chapo ya parokia zingine, wamesali na hakuna mwenye atakufukuza. Ukija kwa parokia yetu uingie kwa adoration chapel, hakuna mwenye atakuuliza we umetoka kwa parokia gani? Nani amekuambia kuja usali hapa? Hakuna mtu, padri yeyote atakuacha usali. Jamani, Yesu anatafutwa kwa nguvu. Yesu anatafutwa kwa nguvu. Mimi na wewe tumtafute nani? Yesu. Tumtafute Yesu. Tumtafute Yesu. Mimi na wewe tumtafute nani? Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumtafute Yesu. Tumtafute nani? Yesu. Na tusiwe na uoga. Yesu akamwambia Maria, naye akageuka akamwambia kwa Kiebrania Raboni, yaani mwalimu. Sasa macho zimefunguka baada ya kuinteract na Yesu. Yesu akamwambia usinishike, sijakwenda bado juu kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu uwaambie na kwenda juu kwa Baba yangu na Baba yenu, Mungu wangu na Mungu wenu. Unapoongea na Kristo, unapo interact na Kristo, anataka uwe mwinjilisti. Anataka uende utangaze neno lake. Anataka uende uambie watu kumuhusu. Yesu anataka uende uambie watu kumuhusu. Uko na experience ya Kristo. Umekutana na Kristo kwa njia moja nyingine. Yesu ameguza maisha yako. Hataki unyamazie hapo. Anataka uende uambie watu. Wana Padre Pio, kuna baraka ambazo tunapata hata kwenye kikundi chetu cha wana Padre Pio. Kaambia watu wengine huwa tunasali kila siku. Huwa tunasomewa misa. Huwa tunafanya hivi na hivi. Usinyamazie ujumbe wa Kristo. Kristo anakuambia kupitia kwa Magdalene leo, anakuambia nenda ukaambia watu umeniona, ukaambia watu umekutana na Kristo. Nenda ukaambia watu kwamba Kristo anaponya, Kristo ndio Mungu, Kristo ndio tumaini letu, matumaini yetu hayajapotea. Pengine sio wewe peke yako ulikuwa unalia, kulikuwa na watu wengi ambao walikuwa wanalia. Lakini sasa wewe Kristo amejitokeza kwako, amejitambulisha kwako. Sasa nataka uwe mhubiri. Alafu unapo tumsifu Yesu Kristo, ujue ujumbe ambao tunabeba wa Kristo ni ujumbe ambao uko, naweza nikasema ujumbe ambao hata watu hawatakuelewa. Watu hawajai kutana na maneno ya mtu kufufuka. Alafu wewe unatoka unasema mimi nimekutana, hata ameniambia niwaambie. Watu watakushangaa. Ndio maana watu huwa wanatushangaa hata tunaposimama na kazi ya Mungu, tunaposimama na huduma ya Mungu, watu wanatushangaa, huyu Yesu, huyu Mungu, hii nini? Hii vitu mnaongea ni za nini? Hawajui kwamba tumekuwa na personal interaction with Christ.
Hawajui kwamba umeinteract na Mwenyezi Mungu, umekutana na Kristo kwa njia ya kipekee na Kristo amezungumza na wewe. Sasa wewe unabeba ujumbe wa Kristo. Wewe nenda kawaambie. Wakiamini sawa, wasipoamini waende, wewe umefanya kazi yako. Wewe umefanya kazi yako. Maria akaenda kufanya kazi yake ya kuambia kwamba amemuona nani? Kristo. Na Kristo kweli amefanya nini? Amefufuka. Akawa mbeba ujumbe wa Kristo mfufuka. Akawa mbeba ujumbe wa Kristo mfufuka. Wana Padre Pio, mimi na wewe, Kristo anataka tubebe ujumbe kwamba amefufuka, tukaambia watu wengine. Tuhubiri neno lake Mwenyezi Mungu, tusimame na kazi yake Mwenyezi Mungu, tulete watu wengi kwa Kristo. Tulete watu wengi kwa nani? Kwa Kristo. Tulete watu wengi kwa Kristo. Tusiache watu wapotee. Tusiache watu wafanye nini? Wapotee. Tumsifu Yesu Kristo. Tusiache watu wapotee. Kwa hivyo siku ya leo, mama, kwa nini unalia? Jiulize tu, nini hicho kinakulilisha, kinafanya ulie, kinakuumiza? Usilie kwa sababu jawabu liko tu hapo karibu na wewe. Jibu liko tu hapo karibu na wewe, na litabadilisha maisha yako, na litafanya uinuke, litafanya usonge mbele vizuri, litafanya mambo makubwa ya Mungu itendeke katika maisha yako. Jibu aliko mbali. Mama, mbona unalia? Kwa nini unalia? Mama, kwa nini unalia? Najua unalia kwa sababu kitu kimeondolewa katika maisha yako, lakini Mungu anaenda kubadilisha mambo. Tumsifu Yesu Kristo. Naenda kuwabariki kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wana Padre Pio wote. Nakushukuru kwa maisha ya kila mwana Padre Pio. Nakushukuru hata kwa somo ambalo umetupa siku ya leo. Na mada, mama, kwa nini unalia? Mungu, mara nyingi watoto wako wanalia, wamama wanalia kwa sababu wanashangaa ni hatua gani watachukua. Wanashangaa matumaini yao imeondolewa, hawana mahali pa kuenda. Na kumbe jawabu lipo kwamba matumaini yao hayajapotea. Kristo bado yuko katika maisha yao. Kristo bado yuko anawaongoza. Kristo bado yuko anawaongoza. Kristo bado yuko anawatetea katika maisha. Hajapotea. Mungu, naomba ukatuondolee kilio, ondolea wamama kilio, warudishie matumaini yao. Angalia vile wanasali kila siku, vile wanakutolea sadaka, vile wanasimama na huduma yake Mwenyezi Mungu. Naomba wasishinde wakilia, wakumbuke katika maisha yao. Wakumbuke katika kila jambo ambalo wanafanya. Wakumbuke katika njia zao zote. Wafungulie njia, waneemeshe, wape ushindi, wape baraka nyingi katika maisha yao. Mungu, kule ambako watoto wako wanateseka, wanakaa wakilia kwa sababu wamechanganyikiwa na hawajui wafanye nini, naomba mwenyewe ukajitokeze na kuwafungulia njia. Jinsi ulivyojitokeza na kuzungumza na Maria Magdalena, naomba ukazungumze na wana Padre Pio. Hiyo neema Mungu uliomjalia Maria Magdalene, akaondolewa mapepo na akaweza kuongea na Kristo na akawa mwinjilishaji kwenda kutangaza ujumbe wa Kristo mfufuka. Naomba ukawajalie hiyo neema hawa wana Padre Pio, ili wakatangaze neno la Mungu, wakakutangaze kwa watu wengi, wakakufikishe kwa watu wengi, watu wengi waweze kukutana na wewe, watu wengi waweze kukutana na Kristo. Mungu, wewe ni mtendaji, naomba ukatende na ukatende kabisa katika maisha ya kila mwana Padre Pio. Nakataa mabaya, nakataa stagnation, nakataa kukwama chini, ni kusonga mbele.
Matumaini yetu kama wana Padre Pio haijapotea. Mungu yuko, Kristo yuko na sisi, ataendelea kutuongoza na ataendelea kutufungulia njia zetu katika hali zetu zote za maisha. Naendelea kutamka baraka juu ya maisha yenu, afya zenu, watoto wenu, kazi zenu, maisha yenu ya kiroho, maisha yenu ya kimwili. Baraka za Mungu ziendelee kuandamana na kila mwana Padre Pio. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru Padre Pio kafikisha majina zetu kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Wamama wanalia, wanaomba msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wanaomba mwelekeo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, waombei yote kutoka kwa Mungu. Machozi yetu yaweze kupanguzwa wakati matumaini yetu yanarudi. Mama Bikira Maria, hata wewe Mama Bikira Maria ulilia, lakini tunaomba ukatuombee kwa mwanao Yesu Kristo tuweze kupata ushindi na mazuri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, mama, kwa nini unalia? Usilie, matumaini yetu yapo. Jibu haliko mbali. Hiyo hali ni ya kukuinua, kwa sababu Kristo akifufuka tunainuliwa zaidi. Kwa hivyo mwana Padre Pio, usilie. Ni Father Aga, na wapenda, tuzidi kusali, tuzidi kuombeana. Tumsifu Yesu Kristo.